Mimi nadhani cha kwanza kuhusiana na Sumu, ambaye anasema Sumu ni nyimbo mbaya, huyo atakuwa amechanganyikiwa kwamba Sumu ni nyimbo mbaya. Eti kukae hapa ile Sumu, Marioo na Ali Kiba ni nyimbo ya hovyo na kila kitu, huyu ni mtu mweu. Ile Sumu ni ngoma kali, umeelewa vizuri? Marioo na Ali Kiba ni wasanii wakali, walikutana kwa pamoja wakafanya wakachapa ngoma, lakini walikuja wakachapwa na Enjoy ambayo imekutanisha Diamond na Jux. Sasa Diamond na Jux kuwa ngoma kali haimaanishi kwamba Sumu sio ngoma kali. Sio kama unanielewa. Diamond na Ali Kiba wana fitina ambayo ni ya miaka mirefu, miaka mingi. Na kuna muda mtu akikosa silaha anachukua lolote akushindilie hilo tope ili ubaki unahangaika nalo, yeye ajikatae endelea mambo yake mengine. Ndicho alichokifanya Diamond Platnumz. Alitafuta chochote ambacho anaweza kumshindilia nacho Ali Kiba ili amtolee kelele. Na hili kelele iliisha. Kelele iliisha. So kiuhalisia Diamond na Ali Kiba ni mahasimu na hilo tunakubali. Na kiuhalisia kabisa na mimi naamini uhasimu wa Diamond na Ali Kiba uko kwenye level ambayo ndio tunayoitaka. Hao wengine walikuwa wanajiingiza kwenye vita ambazo hawaziwezi na wamejikuta wamepata hasara sana.
Kama
Hasara, wametumia hela nyingi sana kupambana na Diamond na wametumia nguvu nyingi sana, lakini mwisho wa siku wameonekana bado ni wadogo. Diamond bado yuko pape kwenye level yake ya juu. So watulie. Hata
Sawa,
issue mke wake mbona hujaigusia
Kilandage upata hasara sana.
Ishu ya mke wake
issue?
Sio nasema issue ya mke wake ndio Diamond alitafuta dongo lolote la kumshindilia Ali Kiba ili Ali Kiba akae kimya.
Kwa nini wewe na wewe ulihusika, uliingia?
Sasa mimi Diamond akishaelekeza sehemu mimi naelekea wapi? Wewe unataka mimi
na kweli imeomba msamaha pia kuhusiana na hiyo ishu ya mke wa Alikiba.
nani? Hatujaomba chochote. Tena kama kiongozi yote ataomba msamaha kwenye hiyo itamkuta kama ile ya Davido. Mimi ninachoamini aliyesababisha Diamond na Ommy Dimpoz urafiki umerudi, kwanza ni Ommy Dimpoz mwenyewe.
kwamba alijipendekeza.
Hakujipendekeza wala nini. Ommy Dimpoz sasa hivi ni mtu ambaye ni tajiri. Ana mahela, ana maisha yake, ana mshahara wake mkubwa na kila kitu. Lakini nadhani ile moyo wa fadhila wa kuona kuna mtu alinisaidia kunitoa sehemu moja kunileta sehemu nyingine, au sio bwana? Leo hii hatuongei naye, ile nadhani nafsi ilikuwa inamsuta mara kwa mara. So aliamua kuyamaliza. Na alipoamua kuyamaliza kutana na Diamond pia ni kama alikuwa amemiss mshikaji wake miaka mingi. Wake wale wakikaa stori zao ukiwasikia ndio unagundua kabisa hawa kweli walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu. Wanavyocheka, wanavyofurahi. So Diamond akaona hakuna namna yoyote, akasamehe na maisha mengine yakaendelea. So kwa upande wangu mimi naona ni jambo zuri, na nataka nikuibie tu siri. Sasa hivi Diamond yuko anamaliza matatizo na watu wote ambao alikuwa nao na matatizo nao, ambao wako tayari. So kuna wengine hawako tayari, lakini ambao wako tayari Diamond yuko anamaliza. Kwa sababu sasa hivi Diamond anasali sana. Swala tano anasali, unaona mtu anavuta uradi, anasali, anasali, anasali. Nadhani ameshaona kama ameshapata riziki, sasa ni vyema kumaliza matatizo ya watu ambao alikuwa nao mwanzoni. So Ommy Dimpoz ana furaha, sasa hivi anarekodi mangoma mapya na nini, maisha yake yanaendelea vizuri. So kwa mimi sioni kama kuna haja ya kumshindia tena Diamond na Ommy Dimpoz, ndugu yangu.
Sababu ilikuwa ni nini ya ugomvi wasiojua? Kwa sababu tumeona wengine wanahusisha mpaka
Sasa tukianza kurudisha mambo, kwa nini Ommy Dimpoz na Diamond waligombana? Ile tunakuwa tunawarudishia nyongo ambao wameshaitema. Shetta ameenda South Africa gani? Unajua lazima ukae mtu unakaa na Shetta, unajiuliza huyu Shetta South Africa gani ambao ameenda. Mimi nilikuwa South Africa, nimekaa South Africa pale. Ngoma nasikia zinalia, hii ngoma ya Mr. Louis ile nini inaitwa?
Keres.
Mapopo, sio mapopo ile.
Sasa mapopo ile.
Po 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 linalia. Ngoma ya Diamond Platnumz Shoe inalia. Superstar Diamond na nani yule inalia. Sasa yeye ni nyimbo gani ambazo hajazisikia kule? Umeenda South Africa gani? Hilo ndio swali.
Amesema hiki ni kiama cha muziki wa mapiano.
Hana uwezo kuweka kiama cha muziki wa mapiano. Muziki wa mapiano unaweza kuuawa na singeli peke yake. Sio bongo flavor. Singeli ndio inaweza kaua ule muziki wa mapiano. Lakini bongo flavor tutahaso. Amapiano kwa sababu kila siku inajitwist. Na ukienda club ikipigwa mapiano afu zikazima ikapigwa bongo flavor, wewe mwenyewe unajisikia vibaya kweli. Wewe mwenyewe unaona bwana waturudishie tu amapiano. Yaani Yatoke yapigwe mangoma ya mwamnike kamnike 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 fizime tu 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 tu. Zuena naenda mpata wapi? Wewe mwenyewe unajisikia sio kama unanielewa vizuri. So la msingi ule mziki unatakiwa upigwe na mziki ambao unauzidi tempo. Mziki ambao unauzidi tempo ni singeli.
Kwa hiyo Shetta hawezi
Na singeli ndio mziki wetu hapa Tanzania. Sisi tunaukimbia kimbia kwa sababu tunauona kama ni mziki wa wahuni wa nini, lakini singeli ndio inaweza sisi kuwa nembo yetu. Yaani ukilia huko Uingereza watu wanajua ni Tanzania hii.
Kwa hiyo Shetta hawezi kurudisha kabisa Bongo Flava.
Yeye mwenyewe kurudi yeye kwanza, achana na yeye kurudisha Bongo Flava. Yeye Shetta kurudi, anarudi nini?
Anarudi ana goma lake Bongo Flava.
Kwenye nini? Kila mtu ana magoma mapya. Kulikuwa na ngoma mpya ndio kurudi. Shetta hatorudi kokote.